Wadau, nilimwambia hakuna siku Kenya itachange kama inaongozwa na hii two tribe.
On my kicker tonight, my curiosity is on a spin.
Na unagani nasemango upuuzi, nasemango uongo.
The reason being an undated video of former Nairobi Governor Mike Sonko saying very interesting things.
Nataka usikie hii clip ya Sonko. Ile wizi ambao unafanyika na hiyo ni Nairobi peke yake. Kenya mzima hajaingia. Hakuna siku Kenya itaendelea kama wakabila wawili wataongoza.
Just take a listen.
I used to do over 150 million a day.
Sikiza.
Revenue collection. Revenue collection. Then I remember at some point guys were collecting cash at the cash office. Nikaletewa pesa kwa ofisi. A day, naomba Sonko, hii 50M ni yako. Najifanya fala. Wengine washabeba zao. Finance minister ashachukua zake, kila mtu anachukua zake. So mimi nikajifanya mzuri. Ile pesa nililetewa, nikaenda nayo State House. Let me hope that President Ruto will watch this. I went to State House. Nikamwambia Uhuru, hebu angalia, ati this is my money nimepewa. Nimehongwa. Ni 50 mic. For a day. Unasema na wewe Sonko, hii ni vipindi yako ama nini? Akaita Ruto. Hebu listen to Sonko. Hii cash. And remember where we are banking our money, Cooperative Bank, City Hall. It's just 100 meters from the cash office. But even throw a stone, ifike hapo.
Umesikia?
Now, this is no ordinary story.
Hiyo ni Sonko anaongea.
And Mike Sonko is not an ordinary man.
Alikuwa governor wa Nairobi.
Indeed, he is the former governor of Nairobi.
Unasikia? Yeye mwenyewe anasema hivyo.
And here, he is narrating how the city's revenue was looted to the tune of hundreds of millions every day.
Na niliwaambia, Kenya iwezi change kama Kikuyu na Wakale wanaongoza Kenya. Kwa sababu system imewekwa Kenya ni system ya kubomoa, ni system ya kuiba, ni system ya kabila.
A story he claims he shared with State House, the highest office in the land.
Ndio maana hakuna machange yoyote.
Let us continue listening.
Sikiza, bado tunaendelea.
So when you went to Uhuru, so you were taking this to tell him we have a bigger problem.
Yeah. Because I was loyal to my bosses, to the system. Kaambia boss, look, Hii 50 million nimeletewa yangu.
There's this problem.
Nipeleke nyumbani. Na it will be coming on daily basis. Are you serious? Yes. So there was a guy in charge of IT State House called Mr. Mburu. Mburu akasema, I wanted to confirm whether this is true. So I was, you see the gadgets you're fixing me now?
Yeah.
I was given that gadgets from State House, tires, blah, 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 recording devices.
Yeah.
To go and have a conversation with the guys if they'll bring me money again. So the next day they brought the money. I captured
50 again.
It used to vary 50, depending on the collection of the day. 45, at times 60, at times 80.
Cash.
Cash.
Like in bags and shit.
Yes. That's shit. So when I took these things to State House, Ruto was called. So we came up with an idea of digitizing the county revenue. We said they should not.
So this is too much money. Okay.
Yeah, but before that, President akaniambia now, let's arrest these guys. Let us lay a trap. Sawa, we want to confirm whether this money is coming from the cash office. Ambia Uhuru, sawa, for you, I can do anything. Let's go ahead. So some officers from EACC and DCI were sent to back me up. And those clips are still there.
Angalia hizo pesa.
I have no way at this stage of corroborating Mike Sonko's story, but I could hear him talking about clips.
Angalia hizo pesa. Sikiza hizo pesa. Na huo ndio ni gavana ambayo alikuwa na record vitu. Najua hata hizi vitu clip ako nazo.
I suppose that means video footage or maybe audio clips.
Kitu mimi nakwambia Sonko, Sonko, toa hizo clips. Toa hizo clips watu waone kwa public.
And for those conversant with the Mike Sonko ways, especially those out there who nicknamed him recording artist, you are way more safer taking him seriously when he talks about clips.
Onyesha watu hizo video, watu waone kwa public. Kwa sababu hii kitu wanafanya ni kitu mbaya sana. Kitu wanafanya ni kitu mbaya sana, nimekubali. Yaani a day anaweza letwa 45 million, 50 million, 60 million, 70 million, 80 million per day.
But I digress. Let us listen to Sonko's story to the end. Yes.
So ingekuwa times 30, itakuwa pesa ngapi?
So after State House, the DCI and the EACC got into the mix.
Kama ni 150 million.
So tukakuja na ma DCI officers and EACC officers.
EACC, yeah.
We went some minutes before 4, before close of business. Tukaenda kwa cash office. We surrounded guys. Those clips are there. We had to search guys. Tulikuwa tunatoa, jamaa anavaa underwear kubwa hivi. Inabeba karibu 10 million ndani. All round, kwa huku kwa matako kulikuwa na pesa, kwa socks. Wengine kuna paper bag za Nakumatt zimejaa pesa, za Uchumi, pesa, pesa, pesa. That day we recovered 70 million. 70 million. That was And that was the center, the county collection revenue center.
Ilikuwa itoke.
Kuna other centers, remember, there are markets all over. Kuja leta ile revenue ingine. So ikifika yote was around maybe a day 200, 300 million, but that was coming to the governor was 50 million.
Ujinga yangu ndio ilichanua national government kuwa Nairobi Iko na do.
Iko na do.
So the president was happy. The deputy president were very happy. Within 3 months wakakuja county. All those clips are there. Kulaunch sasa online payments. Guys are not paying cash again anymore.
Now that story ends in suspense with the digitization of revenue collection in Nairobi.
Ni chungu sana. Sana. Unasema kuna leaders. Unasema kuna magavana.
But curiosity is tickling my pancreas.
Unasema kuna maseneta. Unasema kuna MP.
What else could be in Sonko's clips?
Unasema kuna MCA. Unasema kuna polisi. Unasema kuna machifu.
Maybe we should challenge the former Nairobi governor.
Unasema uko na madio.
Hey, Bwana Sonko, release those clips.
Unasema uko na CID. Unasema uko na majeshi. What is this?
Release the tapes.
Uwizi hali ya juu sana.
That is my kicker.
Sonko, kama unasema ukweli, toa hizo video tuone. Kama unasema ukweli, toa video tuzione.